Jukumu letu ni moja tu, kukuchukua na kukupeleka polisi ukajibu tuhuma za mauaji.
Sijamuua Batoni. Mimi sijamuua Batoni. Naomba msinibebeshe jukumu ambalo sio la kwangu. Naomba msaidie.
Kwa ushahidi huu hakuna mtu ambaye atakuelewa kwamba haujaua. Ila ipo namna ya kukusaidia, isipokuwa ni kwa masharti. Upo tayari?
Okay. Nahitaji msaada wenu.
Okay, vizuri sana. Kuna sehemu inabidi tukupeleke. Kuna mtu ukaonana naye, huyo ndiye ambaye anaweza kukusaidia kutoka katika hilo.
Kwani msinisaidie hapa nyinyi? Nipo na nyinyi, kwani mnipeleke sehemu nyingine?
Huyu ni nani?
Huyu ni askari anaitwa Paul. Yeye na Barton ndio waliohusika katika mpango wa kukutoa mahabusu, Mama Afrika.
Na anatafuta nini hapa?
Yuko hapa kwa sababu na yeye ana shida. Anahitaji msaada wako, Mama Afrika. Kifupi tu, huyu mtu anahusika na tuhuma za mauaji ya kumuua askari mwenzie Mr. Barton. Hivyo basi anahitaji msaada wako ili aweze kutoka katika hiyo tuhuma.
Oh, Mr. Paulo. Karibu kwenye himaya yangu.
Asante.
Pili, ili ujue kuwa Mama Afrika si mtu wa mchezo, ni mtu wa kazi tu. Sasa basi, ili nikusaidie, unatakiwa ufanye kazi na mimi. Uwe mmoja kati ya watu wangu. Yaani uwe mpelelezi kwa upande wa serikali. Na chochote kinachoweza kutokea, uweze kunilinda na kunipa taarifa kwa haraka. Sawa?
Sawa. Nimekubali.
Nadhani sasa utakuwa umeelewa nini tunachokihitaji kutoka kwako. Ole wako ukienda kinyume, jela itakuhusu.
Binadamu bwana. Sasa kinachomkimbiza nini?